Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Malindi iliwahi kujulikana kama Melinde, ni mji wa Kenya kwenye pwani ya bahari ya Hindi. Iko takribani kilomita 100 kaskazini mwa Mombasa, katika Malindi Bay kwenye mdomo wa mto Asi Galana Sabaki. Karibu katika HMG tuangazie mji wa Malindi. Malindi huhudumiwa na uwanja wa ndege na barabara kuu kati ya Mombasa na Lamu. Malindi ni kati ya miji ya kale ya Waswahili. Mji umejulikana kuwepo tangu karne ya 13 BK kwenye mwambao unaojulikana kama Azania. Tangu zama za Waroma na Wagiriki wa kale, kwa karne nyingi Malindi ilikuwa dola mji muhimu wa Uswahilini ulioshindana na Mombasa juu ya kipaumbele kwenye pwani ya Afrika ya Mashariki. Malindi ya karne ya 15 iliona ziara za wageni wawili kutoka mbali. Mnamo mwaka 1414 jahazi za mpelelezi Mchina Zheng He zilifika Malindi. Sultani wa Malindi aliamua kumtuma balozi wa pekee pamoja na zawadi ya twiga kwenda kwenye meli hizo kwenda Nanking, mji mkuu wa China wakati huo. Mwaka 1419 Wachina walirudi kuwarudisha mabalozi, lakini ziara hizi hazikuleta mawasiliano ya kudumu kwa sababu China iliamua baadaye kidogo kuacha safari za upelelezi. Mnamo mwaka 1498 Mreno Vasco da Gama alifika Malindi kutokea kusini katika safari yake ya kwanza kuelekea bara Hindi. Wareno walikuwa watangulizi wa mataifa mengi ya Ulaya katika kutafuta njia ya Uhindi kwa sababu walitafuta faida ya biashara moja kwa moja iliyokuwa imebaki mikononi mwa wafanyabiashara wa Kiislamu waliowahi kutawala biashara kati ya Ulaya na Asia. Vasco da Gama alipata kushirikiana na Sultani wa Malindi kwa kusaini mkataba wa biashara ulioendelea kuwepo mpaka mwisho wa kuwepo kwa Wareno Uswahilini. Alipewa nahodha kumuongoza hadi bara Hindi, akajenga nguzo ya kumbukumbu inayosimama hadi leo hii karibu na bandari ya wavuvi Malindi. Nguzo hiyo inayosimama mpaka leo hii, ingawa kumekuwa na wito wa kutunza nguzo hiyo, kwani mmomonyoko wa udongo unaweza kuangusha nguzo hii ndani ya bahari. Katika mwaka wa 1499 Wareno walianzisha kituo cha biashara mjini Malindi ambacho kilikuwa kituo cha kupumzika njiani kwenda na kutoka India. Kanisa pia lilianza wakati huo. Mwaka wa 1593 Wareno walihamisha kituo chao kutoka Malindi kwenda Mombasa walipojenga boma la Yesu. Katika Uswahili mpya, baada ya kufukuzwa kwa Wareno tangu mnamo mwaka 1693, umuhimu wa Malindi uliendelea kushuka na mnamo mwaka 1800 ilikuwa mahali pa pori tu na magofu yalibaki. Utawala wa Sultani wa Zanzibar ulifufua mji. Familia za makabila kutoka kisiwa hicho cha kutoka Omani walipewa ardhi karibu na Malindi, wakaanza kujenga nyumba upya na kuimarisha mashamba mazao ya biashara kama pamba kwa kazi ya watumwa. Tangu mwaka 1888 Malindi pamoja na pwani ya Kenya ilikodishwa na Zanzibar kwa Uingereza na kuondoka katika utawala wa sultani. Kupigwa marufuku kwa utumwa wakati wa Uingereza ulisababisha kukwama kwa mashamba makubwa na kurudi nyuma tena kwa mji. Ingawa Waingereza waliweka hapa kituo cha mkuu wa wilaya. Polepole mwambao mzuri wa Malindi umepata sifa kama mahali pa kupumzika kati ya Waingereza tangu miaka 1920. Hasa nafasi nzuri ya kuvua samaki wakubwa ilivuta watalii wenye pesa kama Ernest Hemingway, ndio mwanzo wa utalii wa Malindi. Mji huu ni maarufu hasa miongoni mwa watalii kutoka Italia ambao wamependa Malindi na kununua nyumba na kujenga hoteli kadhaa. Eneo hili laonyesha mifano maarufu ya usanifu wa Waswahili. Majengo mengi ya jadi huwa hadi leo hii ikiwa ni pamoja na msikiti wa Juma na ikulu katika pwani, eneo maarufu kwa watalii. Magofu ya Gedi pia inajulikana kama Gede, ziko kusini mwa Malindi. Malindi imeunda baraza la manispaa ikiwa na kata 13 hivi, ikiwemo Barani, Ganda ama Mkaumoto, Gede, Gede Kaskazini, Gede Kusini, Kijiwe Tanga, Mandunguni, Malimo, Malindi Kati, Malindi Kaskazini, Maweni, Shela, mji wa Watamu, zote ziko ndani ya jimbo la Malindi. Malindi ina maeneo 8 ikiwemo Chakama, Ganda, Gede, Goshi, Jilore, Langobaya, Malindi na Watamu. Hii ni HMG tukiangazia mji wa Malindi.